Sisi siku ya leo tumeweza kutembelea chumba cha Tanzania Institute of Accountants ambapo siku ya leo wanasherehekea mahafali ya 16 ya uhasibu Tanzania Campus ya Mbeya. Tujumuike na tuungane pamoja, na nitakwenda kuzungumza na baadhi ya wanachuo ni jinsi gani wanavyojisikia siku ya leo baada ya kuhitimisha masomo yao ya uhasibu.
Vipi, hamna furaha jamani? Mahafali ya 16 oye! Asanteni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mbeya, kaka yangu Paul William Mtinika, Mwenyekiti wa Bodi ya Ushauri Wakili Saidi Musendo Chiguma, wajumbe wa Bodi ya Ushauri, mtendaji mkuu wa Taasisi ya Uhasibu Tanzania, rafiki yangu Dr. Joseph Kihanda, mkuu wa hazina ndogo mkoa wa Mbeya, Mwakikimali katika mikoa ya Mbeya na Songwe, wakurugenzi wa Taasisi ya Uhasibu Tanzania, meneja wa kampasi ya Uhasibu Tanzania hapa Mbeya, waadhiri na wafanyakazi wote wa taasisi yetu hii muhimu, wahitimu na wanafunzi mliopo, waandishi wa habari, wageni waalikwa, wawakilishi wa vyombo vya habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Awali ya yote, nami niungane na waliotangulia kutumia nafasi ya adhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuweza kutujalia afya njema na kuweza kujumuika pamoja katika mahafali ya 16 ya Taasisi ya Uhasibu katika kampasi yetu hii ya Mbeya. Pili, nitumie nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, kaka yangu Dr. Philip Isdori Mpango, raia kushuhudia na kutambulika rasmi matunda ya kazi ya mikono yenu. Napenda kuwapongeza sana kwa kuhitimu rasmi mafunzo yenu leo hii. Safari ya mafunzo yenu ilikuwa ni ndefu, mmekabiliana na changamoto za hapa na pale, lakini wengi mmeweza kutimiza ndoto zenu. Mmedhihirisha umahiri wenu na kutupa wasaa wa kushuhudia matunda ya juhudi zenu leo hii katika kampasi yetu hii ya Mbeya. Hivyo ndugu wahitimu, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango na kwa niaba ya serikali, sina budi kutoa tena pongezi zangu za dhati kwa uongozi, wahadhiri na wafanyakazi wote kwa kazi nzuri walioifanya katika kipindi chote cha mafunzo yenu. Safari yenu ya mafunzo haikuwa nyepesi, hongereni sana. Ndugu wahitimu, napenda kuasa kwamba hatua mliofikia iwe ni chachu ya kujiimarisha zaidi kitaaluma ili kuweza kushindana katika soko la ajira na kujiajiri. Msipojiimarisha, ndugu wahitimu, mtajikuta kazi zenu zinachukuliwa Na watu kutoka nje ya Tanzania. Yapo mabadiliko mengi yanaendelea kutokea kwenye kanda zetu za ushirikiano wa kimataifa kama Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC. Ndugu wahitimu, serikali ya awamu ya tano inahimiza sana kufanya kazi kwa bidii. Hapa kazi tu. Tunatambua kwamba baadhi yenu mnazo ajira za kuajiriwa, kujiajiri, na wengi wenu mnaingia sokoni kutafuta ajira au mitaji ya kujiajiri wenyewe. Soko letu la ajira, ndugu wahitimu, ni dogo. Soko rasmi la ajira ni dogo sana, na hivyo halikidhi mahitaji wa wahitimu wote nchini. Ili kukabiliana na changamoto soko la ajira, ni vema ndugu wahitimu mkaelekeza mawazo yenu kwenye kujiajiri badala ya kuajiriwa. Pili, kwa wale walio na ajira, mnatakiwa kufanya kazi kwa bidii, uadilifu, ubunifu, umakini na weledi. Tatu, mjiepushe na vitendo vishawishi au vitendo vya rushwa na ubadhirifu mnapokuwa makazini. Ndugu wahitimu, vitendo vya rushwa na ubadhirifu vina madhara makubwa kwa maisha ya mtu mmoja mmoja, lakini pia vina madhara kwa uchumi wa taifa letu sote. Ni ule msemo maarufu wa wahenga unaosema kwamba kuvunjika kwa koleo si mwisho wa uhunzi. Hivyo kuhitimu kwenu leo kuwe mwanzo mpya wa kutafuta nafasi nyingine ya kujiendeleza, kupata maarifa mapya, lakini pia mbinu bora zaidi za kufanya kazi. Ninyi wahitimu mmepata kiatu kipya leo hii, msije mkaacha kichakae, lazima kukipiga kiwi kiendelee kung'aa. Hivyo matumaini yetu ni kuwa mtaendelea kutafuta maarifa bila kuchoka, maana elimu haina mwisho. Ndugu mwenyekiti wa bodi, nimalizie kwa kusisitiza kwamba serikali inatambua sana umuhimu wa chuo hiki na itaendelea kukijengea uwezo kwa namna ya kuboresha miundombinu na pia kuongeza rasilimali watu ili kiweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi zaidi. Sisi kama Wizara ya Fedha na Mipango tutajitahidi kufanya kila linalowezekana, ndugu mwenyekiti, kuhakikisha kwamba Taasisi ya Uhasibu Tanzania ni miongoni mwa taasisi za elimu ya juu zinazotoa mafunzo kwa kiwango cha kimataifa. Kwa mamlaka niliyopewa na sheria sura namba 245.
Laurian Kambanga, Lazima Dinian.
Nimekutana na brother hapa, atajitambulisha anaitwa nani?
Kwa jina naitwa Deokari Gutram Ndauka. Nimemaliza mahafali yangu siku ya leo kwa kuhitimu bachelor degree in accountants.